Mwanadada Mange Kimambi ameweza kuguswa na tukio ambalo mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama Mama J ameweza kufanyiwa na mwanaume wake au mpenzi wake aliyokuwa naye baada ya kuwa amemrekodi video na baadaye zile video ikawa imesambazwa mitandaoni wakiwa wanafanya mapenzi, vitu kama vile. Unajua zile video ambazo haziruhusiwi kijamii. Sasa Mange Kimambi ile video kikweli imeweza kumkera. Ni video ambayo imesambaa sana mitandaoni. Kwenye page tofauti tofauti wameweza kumpost yule mwanamke, ametrend sana, wamemuongea mno Mama J, vitu kama vile. Sasa Mange Kimambi kama msemaji wa watu, msemaji ambaye huwa ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kusemea vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea kwa watu, vizuri, vibaya, huwa yeye anaviongelea. Sasa ameweza kuguswa na kile kitendo ambacho kinafanywa na baadhi ya wanaume ambao hawana busara. Unamrekodi mwanamke halafu unakuja kuiposti mitandaoni. Kwanza ukianza kusikiliza ile video mwanzoni, video inavyo mwanamke anaongea kwamba jamani, hii video ikaje ikavuja, usije ukaisambaza. Ukija ukaisambaza mimi nitauawa, mimi nitakufa, kwa sababu mwanamke aliweza kumpa onyo mapema kabisa kwamba hii video ukija kuisambaza mimi nitakufa. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mwanaume hakusikia yale maneno ya mwanamke. Mwisho wa siku amemaliza tendo lake aliyokuwa anayafanya, akaamua kuvujisha, ikasambazwa mitandaoni. Mpaka sasa ni kusema kwamba anamdhalilisha yule mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo anadhalilika sana kuliko hata yule mwanaume. Sasa Mange Kimambi pia amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hilo swala. Amekuja kuandika na kusema kwamba ladies, wanawake, kama kuna kosa kubwa utafanya kwenye maisha yako ni kukubali mwanaume akurekodi chumbani au kukutumia picha zako za au umtumie picha zako za utupu. Huyo Mange Kimambi anasema kwamba mwanamke au ladies, kama kuna kosa kubwa utafanya kwenye maisha yako ni kukubali mwanaume wako akurekodi uchumbani au umtumie picha zako za utupu. Akaenda kusema kwamba hata umpende vipi mwanaume au hata akwambie atakuua au anasema kwamba hata umpende vipi mwanaume au akwambie kwamba nitakuua au hata awe mume wako wa ndoa, usikubali hata siku moja kurekodiwa video za chumbani. Akaenda kusema kwamba na kama itabidi umtumie picha ya utupu, hakikisha huweki sura yako, no face no case, kwamba kama atahitaji picha yako ya utupu basi mtumie au utupu wako, lakini sura usiweke. Akaenda kusema kwamba Mange Kimambi haki, akasema kwamba haki, mimi sijawahi kuelewa wanawake wanaorekodiwa wanaangalia kamera kabisa. Hivi mnakuwa mnafikiria nini? Kweli unakubali kurekodiwa ukiwa unanyonya nani ukiwa I say anaenda hapa ameandika matusi na mimi siwezi kuyasoma. Basi kwamba yaani unakubali kurekodiwa kunanyonya kabisa hiyo nani, alafu kama wale ndo wanaorekodiwa wakiwa wanafanya tendo la ndoa, wanaocheza movie za matusi, lakini sio wewe ambaye unajua kwamba ni mpenzi wako tu wa kawaida afu unakubali kurekodiwa. Akaenda kusema kwamba hata kama na yeye mwanaume ataweka sura lake kwenye video usikubali, maana video ikivuja yeye wala hana shida, ndo kwanza ataonekana mjanja na kesho kutwa anapata mke mpya wa kuoa, kwa sababu wanawake wana kama na shape kubwa au ana maumbile makubwa ya chini, wanawake wengi wanapenda maumbile hayo. Akaenda kusema kwamba lakini wewe hauwezi hata kuolewa ng'oo wala huwezi kupata boyfriend, maana umeshajiaibisha tayari. Akaenda kusema kwamba utakuwa unachukuliwa kama utakuwa unachukuliwa kama kufanya ulichokiona kwenye video na kupigwa chini. Yaani wewe ndio utaitwa majina yote, mara malaya, lakini mwanaume hawezi kuitwa hivyo. Akasema kwamba serious, pale sehemu za siri zilizoonekana ni za mwanaume, ila aliyepatwa na aibu ni yule mwanamke. Ukiangalia ile video kikweli, mwanaume ndo sehemu zake zimeonekana by the way, kwa sababu yule mwanamke alikuwa wanasema kwamba ana koni, analamba koni. Sasa maumbile yalioonekana ni ya mwanaume, lakini aliyekuja kuaibika zaidi na jina ambalo limesambaa mtandaoni ni mwanamke. Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba always kumbuka, uchi wa mwanaume hauna thamani, ila mwanamke ni issue nyingine kabisa. So hata siku moja usidanganyike kufanya huu ujinga eti sababu huyu mwanaume anakupenda sana. Akaenda kusema kwamba alafu huyu kaka ni mume wa mtu ujue, na ana mke na ana watoto watatu. Mkeo anaitwa Diana. Sasa mtaona wala ndoa yake haiwezi kuvunjika wala nini, maisha yataendelea, lakini wewe mwanamke unaendelea kudhalilika miaka yako yote. Kwa hiyo jamani, wanawake mnaombeni mwache tabia, sio nzuri. Tujifunze kuishi kikubwa.
Ulikuwa ni ushauri wa dada Mange akiwashauri watu ambao wameweza kuficha video hizo na kusema kama wanawake, jamani, acheni hizo issue, sio poa kabisa, kwa sababu next time. Kwa hiyo Mangekimambi ameweza kuguswa na hicho kitu na amewaambia jamani, sometime tufikie point tuache hizo tabia, sio vizuri, unajaribia mwenyewe jina lako wanawake. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako na mimi nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.